Serikali imewatuma wahandisi wake kutoka TARURA kuzunguka nchi nzima kuangalia madaraja yote ambayo yameharibika na korofi ili yaweze kurekebishwa na kujengwa upya kusaidia wananchi kupata huduma mbalimbali za kijamii ambazo walikuwa wanashindwa kufika mahali kutokana na mawasiliano kukatika au kutopitika vizuri hasa wakati wa mvua.
Serikali chini ya Mama Samia na waziri wangu Mheshimiwa Ummy Mwalimu tumedhamiria kuhakikisha madaraja yote korofi nchi hii tunayatengeneza nchi nzima, na ndio maana sasa hivi tumetuma wataalamu wetu kufanya tathmini ya madaraja korofi ambayo yanatenganisha eneo moja na eneo jingine nchi nzima tunayahitaji, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha na tuna chanzo kipya cha fedha ambacho ni fedha za uhakika. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha barabara zote zinapitika kwa wakati wote, na hii ndio kazi nzuri tutakayoifanya kupitia TARURA. Kwa hiyo na nyinyi watu wa Shinyanga, kama mlivyoainisha baadhi ya maeneo, tutaomba na yale maeneo ambayo mnafikiri kipaumbele namba 1 ni hiki, namba 2 ni hiki, mtuandikie kwa kipaumbele mnachokihitaji ili kuhakikisha kabisa kwamba tunayakamilisha kwa wakati. Tuliwatuma wataalamu wetu wakafanya tathmini na baada ya kupata tathmini tukatoa fedha shilingi milioni 428 na kwa ajili ya kuhakikisha hili daraja linajengwa na wananchi wetu wasipate hiyo adha. Na mradi huu utakamilika ndani ya miezi 3. Nafikiri itakapofika mwezi Septemba daraja litakuwa limekamilika. Kwa wakati wa msimu wa mvua unaanza na hili daraja litakuwa limeshakamilika. Kwa hiyo binafsi kwanza tumshukuru Rais kwa upendo wake kwa wananchi, sababu tu kwa mkoa mzima wa Shinyanga kwa ujumla, kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2021/22 ametoa karibu bilioni 7 za fedha kwenye TARURA kwa ajili ya halmashauri zote za mkoa huu mzima. Kuna halmashauri ambazo zimeletewa bilioni 1.5, kwa maana kuna milioni 500 pamoja na bilioni 1 kwa ajili ya kutoa barabara za udongo kuzipandisha hadhi. Kwa manispaa ya Shinyanga mji ambao jimbo la ndugu yangu Patrobas wenyewe wamepewa bilioni 1 kwa maana milioni 500 kwa ajili ya barabara na hiyo nyingine, lakini vile vile wako katika mradi wa tactic.
Hili eneo lilikuwa na changamoto kubwa sana. Mheshimiwa DC alifanya kazi hapa na watu wake. Lakini kuna daraja jingine pia kule Uzogore kwenda Bugwandege, na yenyewe ina nature hii hii ambayo kwamba mawasiliano yakikatika, manake wananchi hawawezi tena kufanya shughuli nyingine, kwanza hata wanafunzi kupita, lakini pia shughuli za kibiashara. Hili ni moja kati ya madaraja makubwa ambayo kule tumepata milioni 420 na daraja limetengenezwa eneo hilo, ikiwa ni sambamba na hili nalo ni milioni 400 kama 28 ambazo zimekuja. Hizi zitawasaidia sana wananchi wa Chamagua, lakini pia huku Iweliangula kwenye kata hii ya Kitangiri katika shughuli zao za kila siku. Kwa kweli unaweza ukaona changamoto ilivyokuwa kubwa, lakini serikali hii imefanya kwa haraka sana. Nakumbuka wakati, bahati nzuri wewe ni jirani bungeni pale, nilikudokeza kwenye hili na uliliona. Mheshimiwa DC naye kasukuma Sefu, tunamshukuru pia kwenye wizara na waziri nani Mheshimiwa Ummy, tuliwaeleza kwa kweli, na lilikuwa kama jambo la dharura sana. Sio rahisi kuweza kupata karibia bilioni 1 kwa kufanya shughuli hii ambayo imefanyika.
Kazi itachukua muda gani?
Kazi ni ya miezi 3. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 tarehe 2 tunategemea ndo mkataba tuliofunga kwamba atakamilisha. Tutafika pale, kuna changamoto ndogo ndogo za pumping, sababu maji ni bado kwenye mto, tumejaribu kupump. Unakuta siku nusu ya siku ni ya kutoa maji kwenye daraja ndio wafanye kazi ya zege. Na issue ya chuma pia tulitaka tuagize chuma imara na tumeagizia Dar es Salaam na tumetest DIT na imepass. Kwa hiyo material yale mkandarasi alipofanya purchase ilichukua muda mrefu kidogo. Na nafikiri kuna demand kubwa sana ya nondo na kwenye kiwanda. Lakini zimeshafika. Mobilization ya vifaa ni zaidi ya 95%. Vitendea kazi navyo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wafanya kazi kampuni kwa ujumla tumejipanga vizuri.